Hi family, this is the Lucky Mum here, Debra Nyanchoka is by name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and I create awareness of what happens in the Middle East. I have a case ya msichana anaitwa Magdalene Wanjiku Ndung'u. She's a maid working in Saudi Arabia. She has been missing since Ramadan. She spoke with the mom and told her that she was not feeling well, but since then she has never communicated back home. So the family is worried. Her agency, Kenyan agency, is called Marahabash, which is found at Dove House in Nairobi. So mama yake ako worried sana, amesema kama itawezekana niweke kwa mtandao. Ikiwa umeona Magdalene mahali, you can tell us. Unaweza sema kwa comment section if you traveled with her, mkitumia ofisi moja, you can talk to your office, waambie wajaribu kumtafuta, waongee na hiyo ofisi ya Saudi Arabia, because mama yake walimpromise akaenda mpaka kwa ofisi, then they didn't pick her calls. So the mom is worried kama mzazi yeyote, na anataka kuomba tu asikie tu akiongea na msichana wake, if she's alive aongee na yeye, because this is almost the fourth month kama hajaongea na yeye na ako very worried. So in case you see this video and you know Magdalene ama ulienda na hii ofisi ya Marahabash, tafadhali you can let us know. Sometimes watu wanaweza kuwa wanaenda offline, maybe unapata maybe mtu hana wifi ama hana credit, but 4 months hiyo ni miezi mingi, kumaanisha hata kama ni kitu walikuwa anatuma nyumbani hajatuma, so there is no communication at all. So mi nawaomba kama unaweza kuwa unajua huyu mwanadada mlisafiri naye, ongea na boss wako, agent wako ambaye anaitwa Benson. Benson ndiye amesimamia hiyo ofisi ya Marhabash, ndio ilipeleka wasichana Saudi Arabia. So kama ulisafiri na Wanjiku, tafadhali unaweza sema kwa comment section kama uliongea naye lini last, ama ongea na Benson ambaye ni agent. At least ongea na ofisi ya Saudi Arabia ndio unaweza kutrace huyu mwanadada because mama yake hana details za kutosha, lakini she is so worried about her daughter. So nimekuja tu hapa hivi requesting if you can share this video tujue why ameenda missing for this month, what happened to her. Na kama Wanjiku unaweza ona hii video, tafadhali you can comment in the comment section useme maybe we ni mzima, maybe useme tu ile shida yenye imekufanya hujaongea na familia yako. Inakuanga very painful ukiona kama mzazi anatafuta mtoto wake kwa giza. It's not fair. Let's try to trace our